Kwa hivyo nikimalizia hiyo topic kuhusiana na kuweka angano, najaribu kumaanisha hivi kwamba ukitaka kwenye maisha yako kuthibitisha angano, kuna mtu ambaye unaona atakuruka, kuna mtu ambaye unaona kwamba unajaribu kuweka angano na yeye, either kwenye ndoa, kwenye biashara ama kwenye jambo lolote, lakini huyu mtu anakaa ni kama kuna siku atakuja kuvunja ile angano. Damu ya Yesu Kristo pale inafaa itumike katika kuweka angano, maana ile angano ambayo umeweka ni kwamba itamkumbusha yule mtu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana yule mtu akavunja angano akakataa kabisa, lakini damu ya Yesu Kristo itamkumbusha na itamrudisha kwenye nafasi. Watu wa siku hizi huwa wanashindwa kuweka angano wakitumia damu ya Yesu Kristo kwa sababu hawana uelewa wa kutosha. Utaona kwamba Daudi aliweka angano na watu tofauti tofauti, akiwepo mmoja anaitwa Shimei. Shimei alimkasirisha Daudi akamchekelea wakati ule ambapo Daudi alikuwa anapigana na kijana wake Absalom. Lakini baada ya kuwa Absalom amekufa, Shimei anamkujia tena Daudi, anamwambia Daudi, nataka tuweke angano ya kwamba hutaniua. Na kwa sababu Shimei alikuwa ameomba msamaha kwa Daudi, ikawa Daudi hana budi ila tu kumsamehe, akamsamehe. Na wakaweka angano na Shimei ya kwamba hatoweza kumuua Shimei. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikawa Daudi pamoja na kuwa ampendi Shimei, lakini kwa sababu aliweka angano hawezi akamuua. Ndio maana ilibidi wakati ule ambapo mtoto wake Daudi anaitwa Solomoni alipokuwa anakuja kukabidhiwa uongozi, wakati ule Daudi alikuwa amezeeka, anajua kwamba yule atakuja kuchukulia baadaye ni Solomoni. Maandiko yanasema ya kwamba alimpea maagizo Solomoni, akamwambia kwamba umtendee Shimei kwa akili. Anapomwambia mtendee kwa akili, anamwambia kwamba umuue, lakini umuue kwa akili kiasi kwamba Shimei hatajua kwamba mimi mwenyewe nimehusika katika kumwambia kwamba umuue. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Solomoni naye ni mtu wa akili sana, ni mtu ambaye ako na akili, anajua kwamba vile ambavyo atamtendea kwa akili. Akamchukua Shimei akampea kiwanja huko Yerusalemu, hapo mjini, akamwambia kwamba Shimei, nimekupea kiwanja hapa, lakini usiwahi kutoka Yerusalemu, ukae miaka yako hapo. Ni kama vile rais ama kiongozi anaweza kukuambia kwenye ile capital city ya nchi ya kwenu, akakuambia jenga hapa, lakini ukitoka hapa ile siku utatoka nitakuua. Ndio kitu ambacho Solomoni alimfanyia Shimei. Shimei aliona kwamba ni furaha kubwa, alimuona kwamba mfalme amemheshimisha, lakini alikuwa anamuua kwa akili kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Shimei, maandiko yanasema ya kwamba kuna siku ambao mfanyikazi wake alimuibia na akatoka akachomoka akaenda nje ya Yerusalemu. Na Shimei alipomfuata alipotoka Yerusalemu akakuja akauawa na Solomoni, kwa sababu nao walikuwa wameweka kiapo, lakini kile kiapo kilikuwa kimewekwa kwa akili kubwa sana. Sasa pointi yangu ni kwamba Daudi angeweza kumuua Shimei kwa sababu walikuwa wameingia na kwenye angano na nani? Na Ibrahimu. Walikuwa wameingia kwenye angano na Shimei. Lakini pia ukisoma kuna wakati Sauli aliwaapisha jeshi lake, akawaambia hamfai kula mpaka wakati ule ambapo mtafanya nini? Mpaka nimalize kupigana vita. Na ikawa ni kama ikawa kabisa ni sheria imewekwa kabisa, ikawa ni angano imewekwa kabisa. Sasa Jonathan ambaye alikuwa ni mtoto wa Sauli akaona asali inadodoka, akaichukua akala, wakati ule wameapishwa. Mungu akataka kumuua Jonathan, lakini ilitokea tu ni bahati kidogo tu, kwa sababu Jonathan namba 1 hakuwa anajua ile angano kama imewekwa, lakini namba 2 alitetewa na kundi. Kuna watu waliomba kwa ajili yake, akamuomba Mungu ili asimuue. Kwa hivyo zamani watu walikuwa wanaheshimu angano sana, lakini siku hizi watu kwa sababu ya kutokujua, kwa sababu ya kukosa ufahamu wa kutosha, watu hawaweki angano.
Inatokea kwamba huyu mtu mumeweka angano ya kwamba mwende mkanunue kiwanja pamoja, muingie kwenye ndoa ama mwende mkafanye jambo fulani, lakini unaona kwamba mtu mmoja anavunja ile angano, na akivunja yule mtu, kwa sababu haujamfunga yule mtu kwa damu ya Yesu Kristo, yule mchumba wako hujamfunganisha na damu ya Yesu Kristo, imetokea tu kama kawaida. Ndio maana kwamba unaona anavunja ile angano na inakuwa iko hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo angano inatumika number one katika kuthibitisha damu ya Yesu Kristo inatumika katika kuthibitisha angano. Namba 2, katika kuvunja angano za mashetani ambazo inawezekana uliingizwa ndani yake. Kuna watu ambao walienda kwa waganga, kuna watu walienda kwa wachawi, kuna watu wamefungwa, kuna watu walichanjwa chale. Ile angano ya damu ya Yesu Kristo huwa inafuta ama inavunja zile angano ambazo uliingizwa na waganga na wachawi. Kuna watu walilishwa vitu na waganga, wakaingizwa kwenye angano na waganga ya kwamba mashetani wanawatembelea kwa muda, kwa wakati fulani. Ina maana kwamba ukijua nguvu iliyomo katika damu ya Yesu Kristo utavunja hayo maangano yote na utakuwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia damu ya Yesu Kristo huwa inatumika katika kutusaidia kumkumbuka Yesu ama kutuunganisha upya na Yesu. Wakati ule unasikia kwamba ni kama uwepo wako na Mungu hauko sawa, nguvu presence ya Mungu haipo tena, unafaa sasa ujue nguvu iliyomo katika damu ya Yesu Kristo. Maana mara nyingi uwepo wa Mungu unakuanga mbali na wewe kwa sababu ya dhambi. Kwa hivyo hapo ndio sasa damu ya Yesu Kristo inahusika kuvunja kila mikataba yote ya damu ya dhambi, na unajiunganisha upya ama unakuwa karibu na Yesu. Ndio maana kuna maandiko kwenye kitabu cha Korinto wa kwanza 11:25 nasema kwamba fanyeni hivi kwa ukumbusho. Sasa nikimalizia ni kwamba Ibrahimu sasa amelala, na alipolala hofu ikamuingia. Baada ya kuwa hofu imemuingia, Mungu anamtokea anamwambia, uzao wako utakuwa katika nchi ya utumwa, watachukuliwa Misri. Kumbe yule tai nilikuwa nimeeleza nikasema kwamba kumbe yule tai ambaye alikuja, yule tai alikuwa amekuja kuiba kile ambacho ama kile chakula ama wale mizoga, alikuwa amekuja kuchukua wale mizoga. Ibrahimu amemfukuza lakini amelala. Ina maana alipolala kuna uwezekano mkubwa sana yule tai alikuja tena akachukua wale mizoga. Ndio maana utaona kwamba wana wa Israeli wakapatikana njaa kali, ikabidi wakaenda kwenye nchi ya nani? Kwa hivyo wakati ule ambapo unaona kwamba wana wa Israeli wanapatikana njaa, ina maana kwamba yule mzoga, yule tai ndiye alikuja kuimba ile mizoga, akavunja angano. Pamoja na kuwa Ibrahimu, Mungu anamwambia ya kwamba wewe utaenda, utarudi kwa baba yako ukiwa salama, lakini watoto wake wakaingia kwenye shida kwa sababu ya kulala. Unapoweka angano na Mungu ni lazima uhakikisha kwamba unaitimiza, maana ukikosa kuitimiza kuna consequences ambazo zinatokea baada ya pale. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maandiko yanasema ya kwamba mstari wa 14, nataka tusome kwenye kile kitabu cha Mwanzo 15:14, inasema hivi: hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Huyu ni Mungu anamweleza Ibrahimu, anamwambia kwamba watoto wako wataenda kwenye nchi ya Misri, watachukuliwa umateka kule, lakini wakitoka kule watatoka na mali mingi sana. Ile mali ambao Mungu anawaambia watatoka nao kule ni ile mali ambao tai alikuja kuiba wakati ule Ibrahimu alikuwa amelala. Maana hawawezi kuchukua ile mali wakarudi nao, wakarudi wakiwa na utajiri mkubwa ama mali mingi kutoka Misri. Wakati ule zile mali hawakuwa wameibiwa. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba amemeza mali ataitapika, Mungu ataitoa tumboni mwake. Maandiko yanasema nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na zinge na parare na mandumandu, jeshi langu kubwa niliyolituma kati yenu. Kwa hivyo Mungu akamwambia Ibrahimu, baada ya kuwa watoto wako wamekaa huko Misri, wametumikishwa kule, watatoka kule na mali mingi. Zile mali ambazo walikuwa wameibiwa na ule tai wakati ule ulikuwa umelala, watarudi wakiwa na mali mingi, wakiwa matajiri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ninataka nikufundishe ya kwamba damu ya Yesu Kristo itakufunjia maagano ambao umewekwa ndani yake, ambao wanakufanya mashetani ya kujie kila wakati, na utakuwa salama kama ukijua kuitumia damu ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu.